Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na draw ya mashindano mapya ya African Football League ambayo imeweza kutangazwa siku ya leo na shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF, ambapo tumeweza kushuhudia draw hii imeweza kuchezeshwa katika makao makuu ya mpira wa miguu barani Afrika. Hapa tukienda kuongelea pale jijini Cairo, Misri, katika makao makuu ya CAF, ambapo tumekwenda kuishuhudia draw hii kwa mara ya kwanza imeweza kufanyika, ambapo tunakwenda kushuhudia mashindano mapya ya African Super League. Ni mashindano ambayo yameweza kuanzishwa kwa dhumuni la kuinua uchumi wa vilabu vinavyoshiriki soka la hapa barani Afrika. Kwa hiyo tunaona miongoni mwa klabu ambazo zimeweza kupata wasaa wa kwenda kushiriki michuano hii ni klabu ya soka ya Simba Sports Club kutokea jijini Dar es Salaam, ambapo Simba waliweza kupata wasaa wa kualikwa kwa ajili ya kushiriki michuano hii mikubwa barani Afrika. Kwa upande wa timu ambazo zimeweza kushiriki michuano hii ni timu 8 kutokea katika zone ama katika kanda tofauti tofauti hapa barani Afrika, ambapo tunashuhudia timu hizi 8 zimeweza kuunda mechi 4, kwa maana kwamba African Football League inakwenda kuanzia katika ile hatua ya robo fainali, ambapo tunashuhudia draw imeweza kufanyika na tayari Simba ameshafahamu atakwenda kukutana na nani. Kwanza fahamu timu 8 ambazo zinakwenda kushiriki michuano hii ya African Football League ni kama ifuatavyo. Timu ya kwanza ni timu ya soka ya Al Ahly kutokea nchini Misri. Timu ya pili ni Wydad Athletic Club kutokea Morocco. Timu ya tatu ni Esperance kutokea Tunisia. Timu ya nne ni Mamelodi Sundowns kutokea Afrika Kusini ama Masandawana wa. Lakini timu ya tano ni Simba Sports Club kutokea nchini Tanzania. Timu ya sita ni Enyimba kutokea Nigeria. Timu ya saba ni Atletico Petro de Luanda kutokea Angola, na timu ya nane ni TP Englebert Mazembe kutokea DR Congo. Hizi ndizo timu 8 ambazo zimeweza kuchaguliwa na shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF kwa ajili ya kushiriki michuano mikubwa ya African Football League. Sasa draw ilikuwa kama ifuatavyo. Katika poti namba 1 kulikuwa na miamba ya soka ya Al Ahly, kulikuwa na Wydad Casablanca kutokea Morocco, kulikuwa na Esperance kutokea Tunisia, kulikuwa na Mamelodi Sundowns kutokea Afrika ya Kusini. Hiyo ni poti namba 1. Lakini poti namba 2 kulikuwa na Simba Sports Club kutokea nchini Tanzania, Enyimba kutokea Nigeria, Atletico Petro de Luanda kutokea Angola na TP Englebert Mazembe kutokea DR Congo. Hiyo ndiyo poti namba 2 ilivyokuwa ikisoma. Tunaona kwa upande mwingine draw ikaweza kuchezeshwa, na tunaona draw lazima kwa sababu poti namba 2 ndiyo poti ambayo ina majanti. Tukiongelea majanti basi ndizo timu kubwa hapa, tukienda kuongelea Al Ahly, Wydad, Esperance na Mamelodi Sundowns. Lakini kwa upande wa poti namba 1 ilikuwa na Simba, Enyimba, Atletico Petro de Luanda sambamba na TP Mazembe. Basi kwa upande mwingine uchezeshaji wa draw ni kwamba draw vile vimpira ama vile viball basi walianza kunyanyua kimpira kutoka poti namba 1, na mpinzani kutoka poti namba 1 basi moja kwa moja atakwenda kukutana na mpinzani kutokea poti namba 2. Sasa habari kufikie mara baada ya draw hii kuchezeshwa na mechi ni kama ifuatavyo. Kwa upande wa mechi ya kwanza itakwenda kuikutanisha miamba ya soka kutokea nchini Tanzania, Simba Sports Club dhidi ya miamba kutokea pale katika nchi ya Egypt. Hapa tukienda kuongelea Al Ahly. Simba watakwenda kucheza na Al Ahly, lakini mechi namba 2 ni TP Englebert Mazembe kutokea Congo dhidi ya Esperance kutokea Tunisia. Na poti na mechi namba 3 itakwenda kukutanisha Enyimba kutokea Nigeria, ambapo Enyimba wao watakwenda kucheza na Wydad Athletic Club kutokea Morocco. Na mechi namba 4 itakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Atletico Petro de Luanda kutokea Angola, watakwenda kumenyana na Mamelodi Sundowns kutokea Afrika Kusini. Kwa hiyo hizo ndizo mechi 4 za African Super League zikianzia katika hatua ya robo fainali ya michuano hii mikubwa ya African Super League ama African Football League. Kwa upande wa mechi basi fahamu mechi ya kwanza itakwenda kuchezwa tarehe 20 ya mwezi wa 10 mwaka 2023, ambapo mechi hii itakuwa ni mechi ya ufunguzi ikikutanisha klabu ya soka ya Simba jijini Dar es Salaam katika uwanja wa Mkapa, ambapo Simba watakwenda kukutana na Al Ahly tarehe 20 ikiwa ni mechi ya ufunguzi itakayochezwa pale Dar es Salaam. Na kama Simba wakishinda mechi basi moja kwa moja watalazimika kwenda ugenini katika nchi ya Misri kwa ajili ya kwenda kurejeana mechi na Al Ahly, ambapo mechi hii ya pili itapigwa tarehe 24 Oktoba 2023. Na kama Simba wakifanikiwa kusonga mbele zaidi michuano hii mikubwa ya African Super League, basi watatinga nusu fainali, na nusu fainali ya kwanza inatarajiwa kuchezwa tarehe 29 ya mwezi wa 10 mwaka 2023, huku mechi ya pili ikichezwa tarehe 1 Novemba 2023. Na kama Simba wakishinda nusu fainali hiyo, basi moja kwa moja watakwenda hatua ya fainali, na tunafahamu fainali za Afrika zinachezwa mbili. Basi fainali ya kwanza itakwenda kuchezwa tarehe 5 ya mwezi wa Novemba na fainali ya pili itakwenda kuchezwa tarehe 9 ya mwezi Novemba mwaka 2023. Kwa hiyo tunaona fainali zitapigwa mbili, ambapo Simba ni miongoni mwa wawakilishi ambao wanakwenda kutuwakilisha katika michuano hii mikubwa ya African Super League ama African Football League. Simba wakianza mechi yao ya kwanza dhidi ya miamba ya soka kutokea nchini Misri, Al Ahly. Na ikumbukwe Al Ahly ndiyo klabu namba 1 kwa ubora barani Afrika. Tungoja tusubirie tuone nini ambacho mnyama ataweza kukifanya mbele ya Al Ahly, kwa sababu kumbukumbu zinaonyesha Simba na Al Ahly katika dimba la Mkapa wamekutana mara mbili, na Simba mara hizo mbili zote wamefanikiwa kuibuka na ushindi. Kwa hiyo tunaona Simba akiwa katika ardhi ya Mkapa anakuwa wa moto kweli kweli, lakini kwa upande wa Al Ahly nao wakiwa katika ardhi yao ya nyumbani kule Misri, na wao pia wanakuwa wa moto kweli kweli. Kwa hiyo tunaona vyuma vitakwenda kuumana katika mechi ya ufunguzi, Simba dhidi ya klabu ya soka ya Al Ahly kutokea pale katika nchi ya Misri. E bwana, wewe kama ni mwanafamilia wa Simba Mtanzania, unaamini klabu ya soka ya Simba Sports Club itakwenda kuibuka na ushindi mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Al Ahly na kutinga hatua ya nusu fainali michuano mikubwa ya African Football League? Hebu bonyeza like katika video hii, kisha share video hii katika magrupu ya WhatsApp ya wanasimba kindaki ndaki ambao unaamini kwamba watakwenda kuamini Simba itakwenda kufanya vizuri katika michuano hii mikubwa ya African Super League. Wajanja wote.